Wananchi 881 wa kijiji cha Nsisi kata ya Lifuma wilayani Ludewa ukanda wa mwambao ziwa Nyasa mkoani Njombe wameondokana na changamoto ya kufuata mbali huduma za afya katika vituo vya afya vya Nakonde na Lupingu wakisafiri kwa kutumia mitumbwi na maboti baada ya kukamilika kwa zahanati iliyojengwa na serikali kwa kushirikiana na wananchi kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 64. Hiyo imeanza kutoa huduma kwa wakazi wa kijiji cha Nsisi na vijiji jirani ambapo wananchi wameiomba serikali kujenga nyumba za waganga pamoja na kusaidia upatikanaji wa dawa na vitendanishi.
Kwa mfano nyumba za waganga hatuna, waganga wanakaa mitaani. Inafikia mahara tunatokea na mgonjwa wa ghafla, tunafuata mganga mitaani. Kwa kweli kidogo inatusumbua sumbua sana.
Uwepo wa zahanati ni msaada kidogo umetusaidia, na huduma mwanzoni tulikuwa tunapata kwa shida, tulikuwa tunapata hospitali mbali, yaani tulikuwa tunatembea kwa miguu kutokea hapa kwenda Lifuma au Makonde kwa miguu au kwa mitumbwi.
Mganga mfawidhi wa zahanati hiyo ya kijiji cha Nsisi, Dr. Awadhi Salim Manento ameeleza huduma zinazotolewa, huku mwakilishi wa mkurugenzi Dr. Eric Marsham akieleza mpango wa kuendelea kuboresha zahanati hiyo.
Wagonjwa wengine wanaotokea maeneo ya jirani. Kituo hiki kinatoa huduma kwa wakazi 881 wa kijiji cha Nsisi, na kwa wastani wa wagonjwa 60 mpaka 80 hupatiwa matibabu kwa mwezi, ambao hapo awali walikuwa wakilazimika kwenda umbali wa kilomita 7 mpaka 10 kupata huduma zahanati ya Kipingu au katika kituo cha afya cha Makonde kwa njia ya mtumbwi au kutembea kwa miguu. Kutokana na kutokuwepo kwa miundo mbinu ya barabara. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi kwa kuona umuhimu wa kutoa fedha ambazo zilisaidia kijiji cha Nsisi kukamilisha mradi wa zahanati ya Nsisi kwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 50. Fedha za ruzuku kutoka serikali kuu ambayo ilitolewa tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2021 kwa ajili ya ukamilishaji wa boma ambapo jengo lilikuwa katika hatua ya kuezeka. Fedha hizi ziliingizwa katika akaunti ya kijiji cha Nsisi. Hivyo viongozi pamoja na kamati ya ujenzi walisimamia ujenzi huo hadi hatua ya ukamilishaji. Ujenzi wa boma ulianza mwaka 2015 kwa nguvu za wananchi. Mradi huu ulikamilika na kuanza kutoa huduma mwezi Januari mwaka 2022 baada ya kupata fedha kutoka serikali kuu ya ujenzi uliofanyika kwa njia ya force account, ambapo kazi hii ilisimamiwa na kamati tatu ambazo ni kamati za ujenzi, manunuzi na mapokezi. Miundombinu ilijengwa katika mradi huu ni hii ifuatayo. Kuna jengo la zahanati ambalo tunalo pale, kuna ujenzi wa vyoo ambapo vyoo vyetu vipo pale, kuna ujenzi wa mashimo kwa ajili ya kuteketeza taka na kuhifadhi makondo ya nyuma ya kina mama waliojifungua, matengenezo ya samani, ununuzi wa vifaa tiba. Mchanganuo wa michango ya vyanzo mbalimbali. Chanzo cha fedha ambacho kilitoka serikali kuu ilikuwa ni milioni 50. Fedha iliyotumika ni yote milioni 50 na hakuna fedha yoyote iliyobaki. Wahisani mfuko wa jimbo ilikuwa ni milioni 2. Fedha iliyotumika ilikuwa ni yote milioni 2, lakini pia hakuwa na fedha yoyote iliyobaki. Michango ya wananchi ilikuwa milioni 12,700,900 ambayo yote ilitumika, lakini pia hakukuwa na fedha yoyote iliyobaki. Jumla ya michango ilikuwa ni milioni 64,700,900. Malengo ya mradi huu. Mradi huu umekuwa ukitoa huduma mbalimbali za afya kwa wagonjwa ikiwemo huduma za wagonjwa wa nje, kuna huduma za chanjo, huduma za upimaji na matibabu ya VVU na ukimwi, kuna huduma za mkoba za tohara, kuna huduma za kliniki ya wajawazito na Kujifungua. Kuna huduma za kliniki za watoto. Mafanikio: kukamilika kwa mradi huu ambao umekuwa ukisaidia kupata huduma za matibabu ambazo hapo awali hazikuwepo katika kijiji hiki. Kupungua kwa umbali ambao wagonjwa walikuwa wanakwenda kwa ajili ya huduma hizi. Kupunguza changamoto za vifo kutokana na kukosa matibabu, lakini pia mama wajawazito kutohudhuria kliniki na kujifungua njiani. Lakini pia changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi huu ni pamoja na vifaa vya ujenzi kupatikana mbali na eneo la kijiji kutokana na kutokuwepo kwa maduka yanayouzwa vifaa vya ujenzi. Changamoto za gharama za kupakia na kushusha mizigo kutoka nchi kavu bandarini na kwenda vyombo vya maji. Gharama za usafirishaji kwa njia ya maji.
Kwa hiyo ukanda wote huu wa mwambao tumesema tukamilishe haya majengo ya zahanati, tutoe huduma, lakini tuendelee kuboresha. Kwa mfano hata hili jengo unaona linahitaji umeme, kwa hiyo tutaleta umeme, lakini unaona kule ndani panahitajika feni, tutaweka feni.
Kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe imefika katika zahanati hiyo na kufanya ukaguzi.
Pita humu tumekagua. Tumejaribu kuelekeza wataalamu kwamba kuna baadhi ya vitu wanatakiwa kufanya marekebisho, lakini walikuwa wanasema kwamba ni kutokana na mazingira yenyewe. Tukasema hapana, mazingira sio sababu. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni madogo madogo tu kwamba wanatakiwa warekebishe.
Nguvu zenu, tuwape hongera kwa kuanzisha mradi wa ujenzi wa zahanati ili kurahisisha huduma ya afya kwenye eneo letu la Nsisi. Na kwa heshima ile ile ambayo ninyi mliifanya kwa kutoa zaidi ya milioni 12 kwa maana ya nguvu kazi pamoja na fedha zenu mifukoni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fedha zaidi ya milioni 50 ili kuhakikisha nguvu zenu hazipotei. Na mimi nimekuja hapa leo ni mara ya pili. Nimekuja nikiwa mwenezi wa wilaya, lakini leo nimekuja kama mwenezi wa mkoa. Nafurahi kuona huduma zinatolewa. Mungu awabariki sana. Sasa baada ya ukaguzi wa mradi, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa mkoa, kama kuna mwenye jambo aliloliona kwa maana ya kushauri au kuona namna ya kuwapongeza, mtoe huduma kwenye hali za upendo na unyenyekevu. Hawa wananchi wanapitia machungu mengi mno, yaani tu hawawezi kusema yote, lakini hawa wananchi wanapata shida zilizo nyingi kweli kweli. Mimi naambiwa kuna baadhi ya wananchi hawajaionaga gari hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani wanateseka. Wakitaka kwenda kuona gari labda Lupingu apande mtumbwi au boti, lakini wakati mwingine ziwa limefanyaje? Limechafuka. Lakini DMO hao wa vijana wetu wanaofanya kazi huku, haya ni mazingira magumu. Tunajua tuna allowances zinazokuja kila baada ya miezi mitatu kwenye halmashauri yetu, kwa maana kutoa huduma kwenye zahanati zetu. Hao wanabidi wapate sehemu ya kujifuta hata machozi, kwa sababu hapa na uhakika hata upatikanaji wa network kuongea na watu wao kutoka kwao huko ni kazi ngumu sana, si ndio maana daktari?
Kama hiyo sulisha sahau naona hapo umeona
Yaani inabidi wawe huku. Kwa hata wapenzi wao wameshaachana nao. CCM oye! Lakini nia yetu tulionayo ni kuwahudumia wananchi wa Nsisi. CCM oye!
Mimi ni Prosper Mfugale, Njombe TV Online, the center of information.
Aha, sawa. Nakushukuru sana.
Mimi nimefanya hapa nani kazi siku 9.